Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Unapoota ndoto hizi, ndugu yangu, chukua hatua. Mungu anataka akupandishe kiuchumi, na ili chuma ulete inayoendelea kwenye maisha yako usiwe na nguvu wala kuharibu maisha yako tena. Kuna mmoja akatuma ndoto akasema hivi kwamba huwa naota napakia nondo kwenye gari, maharage na yavuna na yapakia kwenye gari, lakini nguruwe wakiwa wanakula au walikuwa wanakula. Ina maana gani mtumishi? Ndugu yangu, unapoona hiyo ndoto, jua moja kwa moja inaonyesha kwamba unafanya kazi, unajituma, unapambana, unazalisha na unapata matokeo na baraka na utajiri na mafanikio, lakini unashangaa vile vitu vinaharibika, vinaibiwa, vinapotea wewe bila kujua, kwa sababu yupo nguruwe anayekula mafanikio yako, yupo adui anayekula mafanikio yako. Hii ina maana gani? Nondo, maharage kuvunwa na kupakiwa kwenye gari ni ishara ya mafanikio, baraka, kuzidishwa, kuongezwa na kuwa mtu mkuu na nyota yako kung'aa na kupata yale matokeo. Lakini ukiona nguruwe anakula, nguruwe ni ishara ya kupoteza, hasara. Kwa sababu kwa nini anakula? Ni uharibifu. Kwa nini anakula? Wewe unazalisha huku unaendelea, lakini unashangaa anakula. Anakula nini? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuonyesha kwamba mambo unayoyazalisha yote unazidishwa, unabarikiwa, lakini kumbe kuna adui pembeni ambaye humuoni, ni nguruwe. Sasa nguruwe anaonekana nguruwe, lakini kwenye ulimwengu wa kawaida anaweza awe ni adui, anaweza awe ni rafiki, anaweza awe ni jirani, anaweza awe ni mtu ambaye humwamini amini, humjui, amejificha, lakini amekuwa akileta hasara. Inawezekana hata muda mwingine ni kesi mbalimbali, inawezekana ni visingizio mbalimbali, inawezekana kuna hasara huwa inatengenezwa kwa namna tofauti tofauti kwenye maisha ya wanadamu. Kwa Mungu anataka akuokoe kwa namna hiyo. Sasa unachotakiwa ni kutoa fungu la kumi kwa usahihi na kuwasaidia watoto yatima na wajane, lakini pia na kujitenga na dunia pasipo na mawaa, kuacha dhambi. Sasa soma kitabu cha Malaki 3:10, lakini pia soma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 27. Lakini jitahidi kama utaweza funga mfungo wa siku moja masaa 24 au siku tatu masaa 12 12 kwa ajili ya kujitetea na kukomboa uchumi wako. Soma Isaya 60, soma na Hagai 2:6-9 na soma Mathayo sura ya pili mstari wa 9 mpaka 12. Naitwa Apostle Johannes John. Zingatia hayo, yatakusaidia. Lakini pia mwisho malizia Isaya 43:3. Unapofanya hatua hiyo ya kiimani, ndugu yangu, kila kitu chako kilicholiwa na nzige kitarudi. Naitwa Apostle. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.